Kama manusura wa ajali, nini ambacho kilitokea ambacho unakikumbuka katika ile siku ya tukio lenyewe ambayo mlikuwa mkisafiri kutoka sehemu moja kwenda Arusha?
Kifupi ni uzembe wa dereva wetu. Hakuwa makini wakati ana overtake gari. Alikuwa kwenye site yake akachungulia upande wa pili, akajiridhisha yeye machoni. Alipohama anataka kurudi upande wake, kukawa na gari dogo lingine kuna kenta ya mafuta. Sasa wakati gari la kenta limepakiza miogo linafika, wakawa wanapishana akili. Yaani dereva wetu akienda kulia na kenta aenda kulia, akienda kushoto aenda kushoto. Kwa hivyo karibiana, dereva wetu akabidi ajiokoe yeye. Kwa ile kenta ya miogo ikaja akapiga ubavuni ambapo alikaa Bibi Hadija na Sharifa. Alianza Sharifa, Bibi Hadija kwa nyuma ya Sharifa, mimi nikawa nyuma ya Hadija. Kiukweli kilitokea tu famali, lile bati la juu ndio lilikuja kumpiga Hadija. Mimi nilibahatika kumuona, alimfumua pua na vitu kama hivyo. Sasa mimi nikawa na bleed kichwani na mwenzangu pembeni kwa taya zimevunjika. Sasa akata nalia meno na meno yangu. Kwa hiyo nikajibu kumuokoa yeye na mwingine yuko nyuma. Wakati mimi na bleed sijui kichwani kukoje. Basi bahati nzuri tukafanikiwa kuwarusha, tukawatoa kwenye gari. Mimi wakaja defender wakatuchukua, tulikuwa 9. Ila wanawake walikuwa wanaume wawili, mmoja alichubuka, nilolazwa nilikuwa mimi mwanaume peke yangu na wanawake 7. Namshukuru Mungu tumefanyiwa huduma, tumewacha wenzetu watatu Bagamoyo, wawili wakawaishwa Muhimbili ambaye alikuwa Hadija na Sharifa. Habari zikatufikia kule kwamba hatunaye tena Hadija. Sisikia
Pole sana.
Sharifa akafanya operation lakini anaendelea vizuri. So far tunaendelea vizuri, ila mimi chupa bado zimebaki kichwani. Namshukuru Mungu, ndio hivyo. Hakuna nyingine.
Pengine unashauri nini katika misafara ambayo mnakwenda kuishabikia timu yenu, ikiwa ni Simba ama ikiwa ni Yanga? Muda gani ni mzuri ama time gani ambayo iko vizuri kutembea barabarani? Ukiangalia safari nyingi za usiku ndizo zimekuwa chanzo cha ajali za barabarani kutokana na mwendokasi wa dereva.
Nikukatishe, haikuwa mwendo kasi, ilikuwa mwendo mzuri tu, sema umakini wa dereva ndio ulipotea. Muda gani wa kusafiri, muda ni wote. Hii imetokea tu bahati mbaya, ni shauri labda ni umakini uongezeke kwa madereva kwa sababu mpakia roho za watu. Hakukuwa na kitu kingine kama watu wanavyosema sijui kunywa pombe, hakuna kitu kama hicho. Ni umakini unatakiwa uzidishwe. Ni hilo tunafikiri, lakini muda ni wowote ambao naona ni salama, ambao serikali imeruhusu tunaweza kusafiri.
Nikushukuru sana na pole sana na matatizo.
Nashukuru sana, asante sana.